Hivi Kendi alikuwa wapi siku zote hizo kujidunga bisu la kwenye koromeo ili afe na katoto kachiko tumboni? Leo hii Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi wamemjaza upepo ama wamemjaza sumu Kendi aje ajifanye kuwa mimba hiyo ni mimba ya Kai. Haitoshi, kaamua kumchapa kibao Tasha kuonesha kuwa yeye ni jeuri kiasi gani. Muda huo Sania kinaelekea kumramba kwa sababu mara zote amesema ama amezungumza kwa watu tofauti kuwa Kendi ndiye aliyemwomba Sania amsindikize kwa mganga ili kuandaa vimbora vya kumdunga Kai, Zuu pamoja na Kai, akiwa na maana ya kwamba Kendi ndiye aliyekuwa anajua ni wapi mganga anapatikana, ndipo akamwomba Sania waende kwa mganga. Sasa kwa historia ya mama Kendi na mazito ambayo Sania amewahi kumfanyia hapo awali, na hizi aibu ambazo Kendi amezipata na fedheha kubwa ambazo anajifanya kama vile hajaelewa, hawezi kuusema ukweli ambao upo ndani ya maficho, kwa maana ya kwamba atamjuza Kai mbele ya Tasha pamoja na mama yake kwamba Sania huyu ndiye ambaye alinisindikiza kwa mganga ili kuandaa vimbora vya kumdunga Kai, Zuu pamoja na baba Kai. Usijali, mbele kidogo nitakujuza kwa kina kuhusu hili. Swali linakuja pale ambapo tunapaswa kujua, je, ni upi mpango wa Kendi juu ya haya yote ambayo anayaonesha hapa nyumbani kwa mama yake? Perfect. Ngoja kwanza nikonoe ubongo unielewe kwa kina. Nadhani tumemsikia Kendi akisema anataka kujiua ili afe yeye na mtoto aliyopo tumboni, akiwa anatoa ishara ya kuwa mtoto huyo ni mtoto wa Kai. And mlengo mkubwa wa Kendi kusema hivyo ni kutaka kuwaaminisha Tasha na Kai kuwa mimba hiyo ni mimba ya Kai, kwa maana ya kwamba Sania atakuwa anawadanganya. Japo tunapaswa kuzingatia kuwa jeuri hiyo kubwa inaambatana na kusudi la Kendi la kupata hati za urithi wa nyumba ambayo Kai anaishi pamoja na nani? Na Kendi, ili anapoondoka kwenda kwa Chiko awe tayari ameshampiga tukio zito Kai. Well, tulikumbuke kwanza jambo fulani. Zuu amezichapa mbio ndefu kwenda nyumbani kwa Kai ili ahakikishe pasipokupewa maneno, je, anapendwa na Kai au hapendwi na ni kipi ambacho kinaendelea. Na kwa kuwa mwanzo tulifikiri kuwa atamkuta Kendi, ila mambo yanaweza kubadilika kidogo ama yakawa vile vile kama jinsi ambavyo nilikujuza hapo awali. Nasema hivyo kwa sababu nahisi baada ya tukio la Kendi kumdunga kibao Tasha, Kai anaweza simama na kumfokea, kisha kwa hasira Kai ataondoka na Tasha pamoja na Sania. Na kama wataelekea nyumbani kwa Tasha, maana yake Kendi akitoka hapo lazima ataenda sehemu mbili, aidha kwa Masozi pamoja na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi, ili wakapange mkakati mwingine, wajue nini wanafanya baada ya hapo. Hivyo ni nani atakayewahi kurudi nyumbani kati ya Kai na Kendi, ili Zuu akifika amkute mmojawapo? Na imani kuwa kwa namna jinsi ambavyo mambo yalivyo, kama Kai ataondoka na Sania pamoja na Tasha, basi hata kama Kendi atakuwa wa mwisho kuondoka hapo, atafanya juu chini awahi kuonana na Masozi pamoja na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi, ili achape mwendo haraka kuwahi nyumbani kutekeleza mpango wao mpya ambao watakuwa wameupanga, huku akiwa na ishara ya kwamba kikosi chake ameshaweza kuachana nacho. Sijui kama nielewa hapo. Hivyo kama Kendi atakuwa mtu wa kwanza kumuona Zuu nyumbani, basi hatua nzito zitachukuliwa juu ya mimba alionayo Kendi. Nina uhakika kuwa kifuatacho Tasha atamshauri Kai wakapime DNA, yani vinasaba vya damu, ili kujua je, hiyo mimba alionayo Kendi ni mimba yake ama siyo yake. Je, unadhani Kendi atafanya nini kama sio kutafuta mbinu za kulikimbia swala hilo? Excellent. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Nimefikiri kwamba Baba Kai anaweza kumwaga Kilamba na mkewe kuwa anahitaji kufika nyumbani kwa Kai walau ajue je, mwanaye yu mzima. Maana kimya kimetawala sana na hakuna mwanga wala dalili zinazoonyesha kuwa kuna ujio wa Kai nyumbani kwa Kilamba ili kumsalimu. Sasa huenda Zuu akaonana ama akakutana na Baba Kai kabla Zuu hajaonana na Kai pamoja na Kendi. So katika hayo kutakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, Baba Kai anaweza kujuzwa na Zuu kuwa mpango wa bibi ni mimi kutokuolewa na Kai, hivyo anataka tuondoke turudi Mbeya kijijini. Na hapo ndipo Baba Kai atakapoongozana na Zuu mguu moja mguu pili mpaka nyumbani kwa bibi Zuu ili wakae na kuyaweka sawa mambo hayo. Ama Wakiwa hapo nje ya geti, kwa maana ya Zuu pamoja na Malaika na Baba Kai, ghafla binivu Kendi au Kai akawa anarejea. Unapata picha gani hapo? Then jambo la pili, Baba Kai atapata imani ya kuwa kama Zuu amepona, basi Kai naye atakuwa akapona, na ndipo atamweleza situation hiyo kwa Kai alipewa dongoso akajazwa kimbora na hali yake haikuwa sawa, maana Malaika alimjuza Zuu kuwa Kai alitufukuza kipindi tumekuja kukuulizia, je, atashindwa kukufukuza na wewe? So Zuu ataelewa kuwa kumbe Kai dongoso lilimdunga na sasa atakuwa salama. Je, yu wapi? Then prediction review ya tatu, Mama Kendi ameeleza uhalisia wa tabia ya Kendi na Sania kwa upana sana. Sasa sijui maamuzi ya Tasha kwa Sania ni yapi, ila nimewaza kitu japo kinaweza kuwa sahihi ama kutokuwa sahihi kwa mujibu wa hoja zangu kadhaa. Hili penzi jipya kati ya Tasha na Sania nadhani ni mtego tu wa Tasha kuweza kumsaidia Kai. Sina hakika kama Sania atadumu kwenye mahusiano ya Tasha kama mke na mume, sina uhakika huo. Mfano, wakiwa njiani kwa maana ya Tasha na Kai pamoja na Sania kipindi wanaelekea kwa Mama Kendi, waliteta kidogo kuhusu kutumia chance au nafasi ya bifu la Sania pamoja na Kendi kwa njia ya wao kujua mengi zaidi. Hivyo mpaka hapo nikapata mashaka kwamba Tasha ni very genius, kwamba ana akili nyingi. Huenda baada ya mambo hayo yote kuisha, Tasha akabaki na Sania ama Sania kikamramba. Maana ukifuatilia Sania ana uongo mmoja mzito ambao ukijulikana tu basi atalaumiwa kuwa yeye ndio sababu ya hayo yote kuonekana yanatokea. Ngoja nikukumbushe kidogo. Unakumbuka Sania alimwambia Chiko aka Mchepuko Majinsi kuwa Kendi ndiye aliyempeleka kwa mganga? Haitoshi, akawajuza Kai na Tasha hivyo hivyo kwamba Kendi ndiye aliyemwomba Sania waende kwa mganga I mean. Bila kusahau baba Kai na yeye aliambiwa hivyo hivyo kuwa Kendi alienda kwa mganga, huku Sania akijiweka nyuma au pembeni kidogo kuonekana kwamba yeye hahusiki na mambo hayo. Sasa hii siri ya kuwa Sania ndiye aliyemuonesha Kendi kwa mganga na kutengeneza vimbora inaweza muharibia Sania mazima. Subiri uone, hapo mbele utakuja kushuhudia ninayokujuza kwa sasa. Labda tu itokee mambo yakawa tofauti, kwa sababu wote tupo katika njia moja kujua je, nini ambacho kinakuja. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata utata kidogo kunielewa, but ukifuata maelekezo hayo ninayokupa hakika huwezi kujutia kuwa karibu na Kibox Media ambapo tunakunoa ubongo ipasavyo. Bila kupoteza muda, Timothy nipo hapa sasa, tuchape kazi. Binafsi nimeumizwa sana na majibu ya Kendi kwa kumjibu hovyo mama yake, na tena baada ya kumpiga kofi Tasha ndio nikapata hasira sana. Ana bahati anaigiza, ila ingekuwa ni kweli ningeenda kumdunga mishale ajute. Lakini kabla sijaondoka nikupe brain assignment, yani fikra kwenye ubongo. Unafikiri kwa nini baba yake na Kibendu hazungumziwi wala kutajwa? Na je, mke wa baba Kai ni nani? Yupo wapi ama kilimkuta nini? Hatujui. Kuna kitu gani hapo? Sijajua, ila fikra zangu zinanipeleka mbali. Huenda Kibendu na Kai ni mtu na mdogo wake, usije kushangaa hapo baadaye. Anyway, maana nimeyafuatilia haya maongezi ya Kai, Tasha na Mama Kendi, sijaona pahala jina la Kai likitajwa mbele ya Mama Kibendu. Sasa tuwe makini, huenda mambo yakawa mazito huko mbele. Japo usilipe uzito sana swala hili, wewe cha kufanya drop comment yako ukinijuza mtazamo wako juu ya mambo niliyokujuza leo. Muda huo Mama Kendi kumtamkia maneno makali ya kuwa ni heri kama kujua ungefanya hivyo mapema kuliko maneno makali ambayo unanijibu mimi kama mama yako. Kwa upande wangu nadhani Mama Kendi kachoka na mateso pamoja na maumivu makali ambayo anayapata hasa ya kudharauliwa, hivyo yupo sawa, japo nafikiri ni hasira tu ambazo zinamuongoza Mama Kendi. Dada Masozi bana, kumbe ni mgumba. Sasa hivi karibuni kinaenda kumramba, lazima ataachika kwa mpenzi wake ndevu za mbuzi, na hapo ndipo Kai anapoamini kuwa kumbe yale yote ambayo Tasha alimshauri afanye uchunguzi ni sahihi.
Sasa Sania ameshapata ubuyu kuhusu Masozi na ugumba wake. Kumekucha. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.